Baby, mi nakupenda tena sana. Najua ni muda sasa toka tuanze mahusiano yetu, lakini naona wewe ndo mwanamke ambaye ni wa ndoto zangu katika maisha yangu. Napokuwa nawe yeye najihisi mwenye furaha sana yani. Yeah. Yaani naona wewe ndo kila kitu katika maisha yangu yani. Napokuwa na wewe siku nzima nahisi yani ni kama niko na dunia nzima yani. Wewe ndo kila kitu changu, wewe ndo chaguo langu katika maisha yangu. Sijui kama nyumbani wanakukataza ama shida nini.
Najua baby, hata mimi nakupenda sana, lakini shida ni wazazi wangu.
Mhm. Wazazi wako na nini kwani?
Wazazi wangu wananisumbua, hata naona mimi unihamishe kabisa. Kwenye utaishi wewe, tuishi wote.
Sawa, pia mimi natamani kabisa iwe hivyo, lakini si unajua hali yangu ya maisha bado iko chini. Bado nang'ang'ana, kila kitu chenye nafanya ni kwa sababu yako. Chochote kile chenye napata, chenye natafuta huku na kule kwa sababu yako yani. Natamani kabisa tuwe wapenzi, yani tuishi kama kitu kimoja katika hii dunia, lakini sasa bado hali yangu ya uchumi bado iko chini. Si unajua bado sina kazi. Ni kazi nitoke niende nitafute chochote kile chenye napata. Nahangaika kwa sababu yako. Si eti chenye unataka wewe mimi sikipendi, lakini ni kwa sababu bado siko sawa, lakini naamini siku moja mambo yangu yakiwa sawa,
Siwezi mpenzi wangu kukusaliti.
mimi nitafurahi sana, nitafurahi tena sana.
I love you baby.
Yaani mimi nakuahidi, yani hii dunia yote nakuahidi kila kitu kile, iwapo uwezo wangu utakuwa sawa, mimi nitakupea chochote kile utakachotaka. Yani nakupenda tena sana.
Nakupenda pia mimi, si nitafurahi tena sana.
Unajua umesema kwamba umetoroka nyumbani.
Mi mama nitamdanganya. Sasa nilikuwa amenituma dukani, mimi nitamdanganya.
Eh, eh,
Kuna venye huwa nikimwambia yeye ananielewa, na kama atakuwa basi ameongea zaidi, si mimi nitakwambia tu.
eh, anakuelewa. Eh. Ni sawa, mimi naomba, unajua sitaki uingie kwa shida kwa sababu yangu. Wewe ndo furaha yangu. Unapokuwa na shida wewe basi nahisi pia mimi niko na shida. Naomba nikuache tu mapema urudi nyumbani mapema, tutapanga siku nyingine tutapatana. Lakini iwapo kama kuna shida yote ile itatokea utaniambia. Sawa?
Sawa, nitakuvumilia baby, nakupenda pia.
Sawa. Nakupenda. Sawa. Acha turudi nyumbani mapema, sitaki wazazi wako waanze kukutafuta sana mpaka waje kupate mahali kama hapa. Sawa?
Sawa.
Hayo umetoka?
Nimetoka kule dukani mami.
Tangu nimekutumia tangu asubuhi mpaka saa hii.
Silikuwa niko kule mami.
Dukani hapa, dukani hapa. Hapa dukani sukari peke yako inakushinda kukuja haraka huku kwa nyumba.
Nilikuwa niko kule dukani mama, kule.
Dukani wapi? Ama umepata mwanaume mwanangu?
Sijapata mwanaume mama.
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
Nilikuwa kule dukani.
Eh? Yaani tangu asubuhi mimi nangojea chai, wewe ndo wewe tayari umeenda huko, umeenda kuzurura.
Nilikuwa kule mama dukani.
Mbona unapenda kuzurura wewe?
Hapana mami, nilikuwa nimeenda kule dukani.
Eh? Kichwa yako inakufanyia kazi kweli wewe? Mbona ukiambiwa mwanangu husikii?
Inanifanyia kazi mami.
Eh?
Nisamehe basi mami.
Nikusamehe nini na wewe ukituma badala kuja haraka kwanza huku kuvaa huku unavaa aje hivyo?
Mama, si nimejifunga nguo.
Eh? Si wenyewe ni Waislamu lakini mtoto ukitoka natoka kila kitu kiko uchi.
Nimejifunga nguo mami.
Mbona unaniaibisha mtoto wewe?
Basi nisamehe mami, nimesikia.
Eh? Ati nikusamehe kila siku nisamehe nisamehe. Kwani hujui shida tuko nayo kwa nyumba wewe?
Nisamehe. Nisamehe mami.
Si babako hata ni mlevi, ni mimi ndo ninakusomesha.
Niko chini ya miguu yako, nitasikia mami ukiniambia kitu.
Ni nini? Utasikia nini? Ingia kwa nyumba na ufanye kazi yote wewe. Hii kazi yote nimekuachia hapa kwa nyumba uifanye. Mimi naenda wapi? Naenda kwa chama. Umenichelewesha sana. Nikija fika kwa nyumba wewe umefanya kazi yote.
Sawa, nitafanya mami, nisamehe mami.
Ujinga wako mimi sitaki. Nimechoka mimi. Babako ananifanya hivi na wewe unanifanya kila kitu.
Nimesikia, nitafanya mami.
Kwani wewe usikii mtoto wewe?
Nitasikia mama, nitafanya kazi.
Ah! Ah!
Mama ameenda, acha nimpigie simu bebi wangu Max, nimwambie venye tumeenda. Hello bebi wangu, nilikuwa nataka kukwambia Nimemwambia huyo mami. Akanielewa. Hata usiwe na wasiwasi. Penzi letu litaendelea tu. Sawa. Haya. Poa. I love you too. Haya. Poa. Nakupenda pia. Sawa. Poa, baadaye basi. Sije nikajachukua tena naongea na simu. Mami ameenda chamani. Sawa. Haya.
Habari ya sai mama.
Nzuri sana mwanangu, kwani umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu hivi hapa.
Haya, karibu.
Nimechoka.
Umechoka? Kwani ulikuwa unafanya kazi gani?
Hapa kwa mabeste tu. Yaani sasa ndo unatengeneza mboga?
Natengeneza mboga nakwambia mimi nimechoka mwanangu. Nimechoka sana. Hata nilikuwa nakutafuta, niko na maneno kidogo nataka kukwambia mwanangu.
Maneno gani hayo mamangu?
Huyu ndugu yako Eliza huyu nakwambia. Mi mbona ananibadilikia mwanangu?
Eliza huyu dadangu.
Huyo dada yako huyo huyo nakwambia amenibadilikia, hata sijui kama ni nini. Mtoto mvivu, kufagia nyumba hafagii, kuosha vyombo haoshi, saa zote yeye ni simu tu, simu tu, simu. Huyu mtoto kwani ako na nini? We kwani humuoni vile amebadilika hata we mwenyewe?
Na hii tabia ilianza lini mamangu?
Hata tabia imeanza lini? Kwani wewe humuoni hata vingo vyenyewe vile anavaa?
So unajua mimi kila siku nikitoka hapa huwa natoka naenda zangu maskani, nikirudi hapa ni usiku.
Mwangalie vizuri huyo ndugu yako, si mzuri yule.
Sasa kuhusu hilo swala la dada yangu, niachie mimi mama yangu.
Sasa nikuache wenu ufanye kazi nzuri mwanangu.
Si mimi ndo mkubwa wake, niachie mimi hilo swala.
Huyu mtoto ataharibika huyu mtoto. Nakwambia siku hizi anavaa vibaya mwenyewe. Vinguo hata ukimwangalia hata sijui ni mtoto wa kutoka wapi yule.
Huyu Eliza, huyu dada yangu, mdogo wangu, mdogo wangu.
Huyo Eliza, huyo Eliza huyo. Na hasikii huyo mtoto, hasikii.
Sasa mamangu
Unajua mwanangu, mimi ninavyoona mimi yule si ni msichana yule.
msichana dadangu tena mdogo wangu.
Sasa mimi ninavyoona mimi, wewe ikifika asubuhi mwenyewe watoka, hasikii, hasikii, amekuwa kichwa ngumu sana huyo mtoto.
Sawa, acha nikajitulize. Hilo swala niachie mimi.
Haya, sawa.
Sawa.
Unajua nakuaminia mwanangu wewe.
Hata usiwe na wasiwasi mamangu.
Ukiongea tu hivi yeye atasikia. Hata kama hatasikia mpige makofi asikie huyo mtoto.
Hilo swala ni sawa, nimekwambia hilo swala niachie mimi.
Haya, sawa mwanangu.
Vipi, niambie shoga yangu.
Poa, niambie.
Poa, nakuona uko busy.
Niko busy tu hapa.
Ukifanya nini?
Naangalia angalia tu mapicha hapa.
Acha nimekuletea uhondo, yani umbea, swali jua tayari.
Uhondo gani? Niambie shoga yangu.
Jana kapelekwa out mwenzako, tulienda beach.
Autia wapi hiyo?
Si nilienda beach na yule Max, umjui wewe?
Oh, Maxi mgani huyo?
Yule boy wangu.
Oh. Haya, nipe data nakwambia shoga yangu.
Nakwambia tulienda enjoy. Hata kama huamini, acha nikuonyeshe ndio hizi photo. Tunaona. Tulienjoy nakwambia. Hata humalizi. Ama wasemaje? Si huyu boy ni mzuri sana.
Ni mzuri, namuona kabisa.
Basi mimi jana nilienjoy na yeye, tulijivunjari jana.
Basi hapo mahali hapo ndo alikupeleka.
Alinipeleka wewe na wewe si ni bichi hii.
Basi hapo mahali hapo ndo alikupeleka wewe.
Ah, mbona wacheka?
Hapo mahali ni kubaya sana. Hivyo basi ndo nasema ni bichi shoga yangu jamani.
Hakufai.
Basi ni pabaya pale mahali basi mlienda sasa kukatokea mambo mabaya kama vile nyoka, mkaumwa na nyoka. Hiyo basi ni bichi gani shoga yangu hiyo?
Si ni bahari mwenzako.
Mwambia kuendeshe bahari kweli lakini si pale. Basi ni bahari gani ile?
Ah, basi wenzio tulienda enjoy.
Mlienjoy nini? Haya, nipe venye vilikuwa basi, nipo hondo.
Nakwambia si tulienjoy, tulikuwa pale. Tulitoka mida 9-9 hivi tukaelekea nyumbani.
Aha. Mkaenjoy vizuri. Au sio? Haya, ni vizuri. Na huo Max mwenyewe akasemaje? Atakugeuzia ama ni pale pale?
Ah, wewe siwezi mwacha kwa vyovyote vile.
Wezi mwacha nini basi, na hata yule hana pesa, hana kitu. Si ungetafuta bwana wa pesa nawe. Ona basi venye anakaa hata pesa hana.
Basi mi nampenda.
Wampenda kweli lakini achana naye, hana pesa, hana kitu yule. Tafuta bwana wenye ako na pesa lakini si yule nawe shoga yangu. Wezaje wewe kukaa na yule?
Yaani shoga yangu umenifikisha hapo yani wewe.
Nakwambia mimi mwachane naye, hana pesa yule. Tafuta wanaume wenye pesa.
Shoga yangu, yaani umenifikisha hapo.
Nakwambia amba ukweli. Ubaya wako hutaki kuambia, wewe kama wakasirika, achana naye, hana pesa huyo. Mwenye duka nataka lollipop mbili na chungwa. Sana chukua tari hapa hilo chungwa. Asante.
Kiasi dada. Samahani. Waitwa
Naitwa Angel.
Angela. Jina zuri kweli. Vipi, naweza kuongelesha ama?
Tuweza ongea.
Sawa basi, naomba tuongelee nafasi kidogo hapo kando hapo, tuongelee hapo kando.
Sawa. Aha, niambie ulikuwa semaje?
Kwanza kabisa nimeshukuru kwa kuitikia mwito wangu, ila kuna fulani moyoni nilikuwa nataka kukwambia.
Niambie.
Kwanza kusema kabisa, nimevutiwa na sura yako, uzuri wako, sauti yako. Kwa hiyo sina mengi ya kukwambia, ila kusema kweli nimetoka kukupenda.
Sawa, ni vizuri kama utanimiliki pia itakuwa vizuri.
Mambo na kumiliki wewe hakuna shida, niko tayari.
Ni sawa, nitashukuru pia.
Sawa, niko tayari kwa hilo. Kwa hiyo naomba uweze kuniwekea namba yako ya simu, tuzidi kuwasiliana.
Sawa.
Na umesema unatokea mtaa gani hapa?
Natoka tu hapa hapa.
Okay, sawa. Kwa hiyo umesema unaitwa Angela. Okay, sawa sawa. Mimi naitwa Frank.
Sawa. Si utanipigia basi.
Sawa, haina shida. Wewe ukiwa na shida nitakupigia, na ukiwa na shida yoyote utaniambia.
Sawa.
Sawa sawa, haina shida basi.
Eliza! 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 Wapi dada yangu? Eliza? Yaani mimi nakutafuta kule, kumbe umekaa hapa una chat, si ndio?
Uko na shida gani?
Mama amekuachia kazi zote kwa nyumba, sasa hujafanya hata kazi hata moja. Ha? Ni tabia gani yenye umeanza sasa Eliza? Ha? Ni tabia gani yenye umeanza sasa hii?
Kwani una shida gani?
Mamangu amekuachia kazi kwa nyumba, ameenda kwa chama sasa na hakuna kazi hata moja yenye umefanya. Ha?
Sawa, shida yako ni nini?
Shida yangu ni ufanye kazi kwa nyumba, kwa sababu mamangu amekuachia kazi zote kwa nyumba hujafanya. Maji yenyewe hakuna, nataka kuoga sasa hii hakuna hata maji. Ha? Kuni zenyewe haujachoma. Mwanzo umeficha nini hapa? Ni kitu gani chenye unaficha?
Ah, sijaficha kitu, sijaficha kitu.
Hujaficha kitu gani? Kitu gani chenye unaficha hapa?
Ah, sijaficha kitu.
Yaani mimi muda wote nakutafuta kule, kumbe umekaa hapa una chat, si ndio?
Si chati.
Nakwambia sasa, nikwambia mdogo wangu. Utajua mimi ni nani wakati ukiendelea na tabia, si ndio? Si unajua si ni wa dini? Unajua si ndio? Unajua si ni wa dini?
Eh, najua tu wadini.
Sasa ni mavazi gani unaendelea kuvaa sasa hivi?
Kwani bro, mimi niko uchi, si unaniona nimevaa nguo?
Ha?
Mimi niko uchi.
Ni nguo hizi. Hizi ni nguo za wadini.
Hizi ni nguo bro, si waona? Ama unaniona niko uchi?
Sikia nikwambie mdogo wangu, sikia nikwambie mdogo wangu. Ukiendelea na hii tabia utajua mimi ni kaka yako mkubwa. Sawa?
Da. Nipigie simu ile demu jana, ndio sijamtafuta kabisa yani. Yes, hello.
Hello.
Yeah, mambo.
Poa, mambo.
Poa, naongea na Angela.
Eh.
Oh, naongea na Frank yule mwenye tulipatana jana pale kwa duka.
Oh, niambie.
Poa sana. Vipi uko maeneo gani sasa?
Ah, niko tu nyumbani, nilikuwa nataka kutoka.
Oh.
Eh.
Sasa alikuwa naomba kama kuna uko free tu tumeet mahali tuongee kidogo.
Oh, mahali gani?
Ah, yo side za huko kwenu kama utasema tupatane wapi?
Oh, basi si tungeonana ile duka Savana pale, basi hapo nyuma si itakuwa vizuri.
Oh, ile nye iko next pale Kaos.
Eh.
Okay, sawa sawa.
Ah, sawa basi, yenyewe ilikuwa nataka kutoka, waharakishe.
Sawa, nipe kama 15 minutes hivi nitakuwa hapo.
Ah, shwari.
Okay, sawa sawa.
Huyu hafiki toka kitambo jamani.
Ah, Angela.
Oi.
Mambo.
Poa, mambo.
Uko poa?
Eh, niko poa na wewe?
Mimi niko poa tu.
Vizuri.
Na nimekumisi sana. Hata nilikuwa sasa mimi nakuja kuona hapa yani.
Sawa, mbona umekawia hivyo alafu?
Imebidi niulizie njia kwa sababu ilikuwa nje hapa ndio sijui vizuri.
Oh.
Nimefurahi kukuona lakini.
Sawa, karibu.
Asante, nimekumisi sana yani.
Mbona haraka hivyo?
Ah, kwa nini?
Unaweza ongea bila kutumia mdomo?
Kwa bila kutumia mdomo ndio maanisha nini sasa? Nieleze nielewe. Oh, maokoto.
Eh, swaelewa tena.
Ah, hiyo sio shida kwangu.
Swaelewa mimi ni msichana siwezi kaa hivi. Eh.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka pesa kusongwa.
Oh, kama kiasi gani?
30K.
Oh, sasa naweza kutumia kwa simu?
Eh, waweza.
Okay, sawa sawa, haina shida. Nikwambia kuna shida uniambie.
Sasa ndo nimekwambia sasa.
Sawa, usijali. Eka hiyo namba yako na kiasi cha pesa ninachohitaji.
Ah, sawa.
Oh,
Eh.
Okay, sawa. Angela Johnson.
Eh, ni hivyo.
Sawa.
Hey, imeingia, asante.
Nimepata eh?
Eh, nimepata, asante sana. Sasa basi naenda tayari kusukwa.
Sina shida lakini sielewa ni nipe nikupe.
Eh, wewe hata usiworry, si tuko pamoja saa hii.
Sawa basi tuende hivi pigie jamaa.
Ah,
Sawa. Na shida yote umesema. Ah, vipi bro?
Ah, popo na mbele.
Poa sana.
Shwari.
Fresh. Vipi unaweza pata room hapa?
Unaweza pata room.
Au sio? Na ni pesa ngapi?
500 tu upate room.
500. Haina shida, tuonyeshe room. Kwa sawa hiyo? Sawa. Au sio? Zetu ndani.
Ah, room hiyo.
Au sio? Na poa basi.
Usikali kweli yani.
Shoga yangu nakwambia, acha nikupohondo.
Niambie. Niambie.
Unajua nilipata boy mwingine.
Mwingine tena?
Franki nakwambia. Nakwambia juzi tayari.
Niambie shoga yangu.
Alisema tudeti. Nakwambia nikaenda na venye ilikuwa niko hivi nakwambia. Siwajua siku hizi mambo mpesa. Kamwambia basi mimi siwajua tayari waniona venye nywele zangu ziko, nataka pesa ya kusukwa. Akaniuliza pesa ngapi? Mimi nikamwambia 30K, nakwambia akanitumia hapo kwa hapo.
Sasa mlienda enjoy wapi hiyo siku?
Tulienda huko mabichi huko chini tukaenda kuenjoy vizuri.
Sawa, lakini
Hata kama huamini kuonyesha nakwambia hizo pesa wewe. He, hata sikuamini Frank venye anaweza nitumia 30K, si unaziona?
nishaziona, lakini mbali na yote yenye umeniambia shoga yangu, siwezi mwacha Max.
Wewe nawe basi ni Max, Max, Max basi akona nini?
Ah, si unajua nampenda.
Basi ana kitu yule, ana pesa. Ama
Sasa mi hata iweje afe nani, lakini Max simwachi.
mwachi basi hata amekununulia nini huko? Eti dera lenyewe basi ndo amekununulia Max wako. Hebu cheki kitu machua hapo. Oh, Max wako anaweza nunua kitu kama hii.
Lakini siwezi mwacha mwenzangu eh?
Wezi.
Mbali na yote siwezi mwacha kwa vyovyote vile.
Achana naye yule, hata kusaidia kitu wewe utafeti mwenyewe, lakini achana naye yule, hata kupea pesa kitu wewe, na hautasuka utabaki hivyo na hizo nywele zako. Heri mimi tena naenda tayari kusukwa sasa hivi nimetumanishwa pesa wewe.
Lakini siwezi mwacha shoga yangu.
Achana naye yule, na kusisitiza achana naye.
Siwezi mwacha.
Tafuta boy mwenye ako na pesa. Ona mimi venye nimetumanishwa 30K. Wewe nani atakutumanishia 30K?
Hata useme nini, siwezi mwacha Madia.
Ah? Haya sawa, hizo basi ni shida zako, utamwacha hutamwacha, lakini ujue hana pesa, mimi nakwambia.
Lakini siwezi mwacha.
Haya, hata ufe nayo uzikwe naye, lakini hana kitu.
Hata upeleko wapi, uende wapi, wapi na wapi, mimi msimamo wangu ni hapo hapo kwa Max, siwezi mwacha.
Haya sawa, lakini akununulie nguo za kutakata, si hizi madera za wanawake siku hizi nawe. Ona, hebu cheki kitu machua Frank venye alinunulia. Mimi hata nilishangaa alinunulia akaniletea.
Ah, sawa, lakini mimi siwezi mwacha mwenzako.
Haya, kama huwezi mwacha, lakini basi mimi mwenzako na enjoy sahi. Mambo na pesa hapa hata humalizi. Nini chenye nitataka
Walosema mapenzi machungu, machungu. Ninafurahi nazidi mwomba Mungu, Mungu yeye ndo peke mpweke, kwa mwingine sije tena nampenda yeye. Oh, ameshika moyo wangu.
Baby, mambo.
Oh.
Baby, mambo.
Poa, niambie.
Poa.
Sasa mbona umekuja bila taarifa?
Ah, baby, mimi najua ningekupigia simu ungeniambia nisije, lakini mimi nishakumiss.
Ni sawa, ni sawa hata kama pia mimi nimekumisi kweli, lakini hapo juu nyumbani hapa. Mbona hata nilikuwa nimepewa shule hapa na babangu hapa nifagie fagie kiasi, mbona umekuja hata babangu akituona hapa si unajua?
Ah, lakini baby, nipe nikusaidie kufagia basi.
Siwezi taka ukae sana hapa.
Ah,
Mbona umekuja? Mbona hujaniambia tena?
mimi nimekumiss baby nawe.
Tutoke. Njoo, njoo, njoo.
Siwajua tena.
Lakini
Niambie.
Sawa.
Na leo nimeenjoy kweli. Babangu sija katushika.
Mami, mami, kwani bado haujasikia vizuri?
Mwanangu, nakwambia mi naumwa jameni, mimi nasikia vibaya.
Shika maji ukunywe basi mami mwanzo.
Kwambia naumwa mwanangu, wewe, mimi naumwa jameni.
Sasa mami, hata tutafanyaje?
Hata ndo ninashindwa mimi. Babako ni huyu ambaye hata haonekani, akilala asubuhi nde huyu ametoka. Sijui nitafanya nini jameni, mimi naumwa.
Pole mama, itabidi basi nitafute wale marafiki zangu wa karibu, kama wanaweza pata msaada basi nikupeleke hospitalini. Si wajua hali yetu, hata mi bado nami naendelea na masomo.
Ninajua mwanangu, mimi basi nakwambia sisikii vizuri vile itakuwa, maana sijui kama utaenda kwa rafiki yako mugani huko utapata, ingalau munipeleke hospitali, naumwa mimi.
Wewe usijali mami, mimi na watu wa karibu ambao ni marafiki zangu, na mimi nitaenda kuwaongelesha kwa utaratibu na watanielewa.
Haya sawa mwanangu,
Haya, sawa. Haya mama, naenda.
haya sawa we mwanangu, kama utapata utanisaidia.
Haya.
Teni yako imetoka wapi?
Wewe hii 50 kuna teni yako wewe nawe.
Kuna teni yangu hapo nawe.
Kwani kuna watu wangapi hapa?
Lete, eka kuna teni yangu hapo.
Wewe regesha pesa.
Kuna teni yangu hapo.
Kuna teni wewe, cheki cheki, ngoja jamaa, ngoja ngoja kidogo mwanzo, ngoja kidogo.
Ngoja ngoja.
Unaona hapa kuna shilingi 10 huyu jamaa hapa.
Eh.
Wewe kuna shilingi yako sawa? Lete hii nani, lete hii ni pesa
Ngapi hiyo?
Sawa, eka hapo, piga piga kamari wewe.
sawa. Piga kamari wewe na fanya haraka wewe.
Lete miela.
Sisi tunasema hakuna pesa yako. Kuna pesa yako hapo wewe.
Wewe cheza vizuri acha cheza kamari vizuri hapo.
Cheza kamari.
Sasa tunafanya vitu zezeke hapo.
Wewe unasema
Max, Max, Max.
Kidogo kidogo
sasa mama alikunja kidogo.
kidogo.
Kadi vipi wewe, leta pesa wewe.
Kidogo. Teni yangu, teni yangu, teni yangu ila.
Sasa fanya nini mwanangu?
Teni yako umetoa wapi wewe?
Teni yangu, nimeweka hapo
Pesa wewe.
Sawa, sawa, haina shida
teni yangu ila.
Sasa nenda zako.
mwanangu, enda.
Vipi nyinyi?
Sawa, sawa, enda.
Wewe jichekini jamaa.
Sawa, haina ngori mwanangu.
Niambie.
Poa, mambo?
Mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Mi niko poa pia, nishakumiss.
Na pia mimi nimekumiss tena sana, tena sana yani. Sasa nikawa umejua kunifuata pale kijiweni.
Sasa baby, mimi nilikuwa nataka kuambia kitu, niko na shida.
Kitu gani baby?
Sasa mi mamangu ni mgonjwa, nataka unisaidie kiasi fulani cha pesa.
Ni mgonjwa? Kwani alianza kugonjeka lini?
Alianza kugonjeka, sijakwambia, lakini yeye huwa anatatizika, lakini nataka unisaidie nimpeleke hospitalini.
Oh, bado ako nyumbani bado?
Hajaenda hospitalini.
Nataka kiasi gani cha pesa?
Kama 5,000 hivi.
Wow. 5,000? Sasa baby mimi kwani anaumwa sana?
Anaumwa sana kwa kitandani, hata hawezi fanya kazi yoyote.
Wow. Sasa mimi hapa hadi sina hata shilingi yani hapa kwenye hata ilikuwa niko pale, ilikuwa kidogo kidogo na cheki cheki pale, ni kama nitapata chochote pale, sina hata shilingi, sijui kama naweza kama nitakusaidia vipi yani.
Sasa bebe, wataka wewe nisaidiwe na nani? Wewe ndo mtu wangu wa karibu, nimekutegemea sasa.
Ni kweli najua kabisa. Si tena kunyima pesa, lakini mwenyewe unajua hata hali yangu pia. Sasa hii sina pesa, sina kazi, unajua hata nilikuwa niko pale kidogo kidogo pale, tafuta chochote kitu pale, lakini si tena kata kukusaidia. Mimi ndo najua msaada wako. Kweli nielewe.
Sasa wataka saa hii mimi nifanyeje hadi?
Kwani una hata kama rafiki yako mwingine yule unaweza nini pale hata.
Sasa mimi ndo wewe ndo nimekutegemea, wewe ndo kama rafiki yangu, wewe ndo kama kila kitu changu. Sasa naambia niende kwa rafiki yupi tena yani? Nisaidie na hiyo pesa.
Sasa tunafanyaje sasa? Mimi niko na hii tu peke yake ndio imebaki yani hapa.
Saa hii mimi naweza mpelekea mamangu hospitalini 20 bob.
Sasa hii ndio niko nayo. Unajua ni kidogo lakini hichi ndicho niko nacho. Sasa tutafanyaje?
Sasa wewe basi mwanaume basi ni mwanaume gani wewe? Ni mwanaume gani sasa mwenye unaweza nitolea 20?
Maybe kwani unielewe. Hii ndio niko nayo. Sina hata shilingi. Mimi sisi na kunywa pesa. Hii ndio niko nayo hii.
Sasa hii kweli yaweza tibu mtu kweli?
Najua haiwezi tibu lakini hichi ndio kiwango niko nacho mimi. Sina pesa mwenzako.
Baby wewe mimi hata nimeachana na wewe, mimi hata sikuelewi wewe.
Usiongee tafadhali, usiongee hivyo.
Niache wewe, hata kumbe si mwanaume.
Babe, yaani una
Wenyewe.
Karibu.
Mambo.
Poa, niambie.
Poa.
Safi, acha nikupe kiti.
Mtoto wako hajambo?
Hajambo, karibu.
Asante.
Vipi? Zotoka?
Kwenye natoka basi si kwema.
Mbona?
Nimekuja unisaidie.
Na nini tena?
Mamangu mi basi ni mgonjwa, aligonjeka na mimi sina chochote cha kumsaidia. Sasa nimekuja kama we rafiki yangu, kama unaweza nisaidia na chochote, nimpeleke hospitalini.
Kwani tokea pale hajakuwa sawa?
Hajapona.
We, hapa napo basi pamekauka kweli kweli yani.
Shoga yangu sasa itakuwaje?
Kwani hujamwambia huyo Maxi?
Maxi nilimwambia naye basi hata hakunisaidia na kitu. Ni yeye basi hana pesa, ni yeye hana pesa kila siku yani.
Wa? Si uachane naye nawe. Yule hana kitu, yule nikwambia hana chochote yule. Achana naye. Wanaume wa pesa wako, achana naye yule.
Lakini shoga yangu ni vile mimi sijawaona wale wa pesa. Ndio maana namng'ang'ania kwa sababu wale wa pesa mimi sijawaona kabisa, ndio maana namfuatafuata.
Wako utawaona. Asa shogangu nawe na urembo wote huwa ang'ang'ania yule tu, ang'ang'ania tu.
Basi shoga yangu utanisaidia vipi?
Wenye pesa wako, we achana naye. Ukiachana naye tu milango itafunguka. Achana naye.
Basi hata sijui sahi nifanye nini. Huyo mama sijui nitampeleka vipi huko hospitalini.
Wa?
Nilienda kwake juzi kamwelezea, yani imagine ananipea 20 bob, 20.
Si dharau hizo.
Hata nilishangaa hiyo siku kweli. Alinipea 20 yenyewe eti niende nimtibie. 20 utibu mtu kweli?
Wa? Hii nayo kali hii. Sasa itakuwaje?
Sasa nilikuwa nimekuja kwa shoga yangu kama unaweza nisaidia.
Lakini usiwazi. Kuna mtu nakwambia huyo atakupamba kabisa. Achana naye yule. Mimi nakwambia achana naye.
Ni sawa basi, acha niende kwa sababu hata sijui nifanye nini. Nilikuwa nimekuja kuelezea kama waweza nisaidia, na unasema kumekauka walai. Acha basi nirudi.
Hapo baadaye nitakupitia.
Sawa.
Haya.
Haya.
Hivi mbona ni kama una shida fulani dada?
Pole pole, samahani, samahani, pole.
Ha? Sawa, lakini unajua wanigonga hapo, kwani unioni ama?
Nilikuwa sikuoni, pole. Pole kaka.
Oh, ni sawa lakini inaonekana una shida fulani hivi. Kama umechanganyikiwa kiasi hivi. Mbona wanigonga kabisa hapo unioni?
Samahani kaka, mimi niko na shida fulani.
Oh, kuna shida. Shida gani?
Niko na mamangu ni mgonjwa lakini kama yani sijapata msaada.
Oh. Kwa hiyo mamako ni mgonjwa sana.
Yaani mamangu ni mgonjwa hata pale alipo hawezi simama.
Oh. Kwa hiyo unataka nikusaidieje kwa mfano?
Kaka unisaidie na pesa nimpeleke hospitalini.
Oh, na vipi wanifahamu ama ushawahi na mahali?
Sikufahamu kusema kweli kaka.
Oh. Kwa hiyo unataka kama pesa kiasi gani?
Kama 5,000.
Wa 5,000? Sawa, lakini acha nikusaidie kwa leo.
Alafu utachukua namba yangu, kama kuna shida zaidi huko utanishtua. Sawa?
Sawa.
Shika 5,000.
Asante kaka.
Nipe simu nikuweke namba yangu, alafu kama kuna zaidi huko utanishtua. Namba yangu hiyo.
Asante kaka, nimefurahi. Mungu akubariki.
Haina shida, haina shida. Wewe ukifika huko kama mambo iko sawa utanishtua, sawa?
Asa. Sawa.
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 Rafiki.
Niambie mambo shogangu. Mzima.
Ni mzima sijui.
Poa kabisa.
Nyumbani huko.
Ni kwema, sijui kwenu.
Mama.
Ni mzima. Niambie waenda wapi huku? Na mimi nilikuwa nakuja huko.
Mimi hata nenda dukani rafiki yangu.
Nilikuwa nakuja huko kwako.
Haya, kuja kwangu kufuata nini?
Nilikuwa nataka kupea yani umbea.
Hey, wewe na umbea.
Nilikuwa nimekuletea umbea.
Umeniletea nini? Umbea gani huo?
Siwajua tena yule Max.
Ana nini? Hamjaachana?
Hatujaachana hata saa hii ndo, yaani saa hii ndo nataka kuachana naye.
Hatuachani kweli. Kwa nini?
Nakwambia mamangu alikuwa mgonjwa, basi nikaenda kwake namwomba msaada, akanipa 20 yenyewe, imagine.
We usiniambie.
Kweli 20.
20 ya kupeleka wapi hiyo 20?
Alafu bahati nzuri ama mbaya, nilipokuwa naenda tu nimeachana naye. Nikaonana na kijana mwingine.
Kijana gani huyo?
Mimi huyo kijana simjui, lakini akanipa hiyo kiwango ya pesa na namba ya simu.
Kiwango gani?
Hata nilimpigia simu juzi, ni vile hatujaonana naye. Mimi nataka boy mwingine mzuri hivi.
Yukoje huyo? Ni mzuri kushinda yule.
Hata nilikuwa mimi nataka kuachana naye, ndio nimekuletea huo mbea basi.
Atuachane naye kisa nini?
Kisa pesa, hana pesa. Sasa nikimwambia nisema hana, sema hana, hana, yaani kila siku hana, sijui ni mahana, sijui ni nini.
Hey, anchekeshi. Wapenda pesa wewe. Usiseme hivyo.
We, mimi nimechoka, naachana naye.
Wanaume, wanawake kazi ni kuvumiliana.
We, muda wote huo.
Sasa wataka kuachana naye kwa sababu ya pesa?
Muda wote huo.
Pesa zitakupeleka wapi? Anaambia wewe, pesa zitakupeleka wapi?
Sasa hivi nimemsaidia mamangu kwa hiyo pesa. Ingekuwa si yeye kijana watu, mimi ningetoa wapi pesa?
Sasa wamsaidia mamako leo tu peke yake. Kila siku huwa ukimwambia yakupa hiyo 20.
We shoga yangu, mimi nimekuja kukupea huo uhondo.
Na usimwache yule, usimwache.
Namwacha, namwacha.
Watu ni kuvumiliana dadangu wewe.
Namwacha. We hata kumbe hatutasikilizana. Nakwambia mimi namwacha.
Usimwache.
Kwa heri, mimi naachana naye.
Wewe utakuja yakumbuka na utamrudia mwenyewe.
We.
Haya, kwa heri.
Wenyewe habari asubuhi.
Nzuri nzuri.
Machungwa pesa ngapi?
Shilingi 10.
Na haya maembe.
Ni 10 10 pia.
Na hizi zinaitwaje?
Hizo ni simsim.
Ni pesa ngapi?
20 mfungu moja.
Oh, na hizi vitunguu hizi kubwa ni pesa ngapi?
15 ndogo ni 10.
Oh. Sawa basi, mimi nilikuwa nataka chungwa moja. Aya, sawa.
Eliza, mambo.
Mambo yangu yana nini?
Mama anaendeleaje kwani?
Mamako mgani?
Si mama yako, si niambia ni mgonjwa.
Mimi nilikwambia mamangu ni mgonjwa.
Si uliniambia jana ulikuwa unataka pesa.
Wewe acha story.
Eliza.
Mimi siku hizi sikupendi tena, niache.
Mimi bado nakupenda Eliza. Shida nini tena?
We.
Mbona sikuelewi?
Nilikwambia mamangu ni mgonjwa, nipe pesa ya hospitalini ukakataa. We ni mwanaume ama ni mwanaume tambara? Hebu jikate.
Sasa hata kama nilikwambia sina, mimi bado nakupenda Eliza.
Kwenda.
Eliza.
Niambie.
Mambo salama lakini.
Safi kabisa.
Naona unaendeleza shughuli hizi.
Ninafanya mambo yangu kama kilimo.
Sawa sawa. Mimi najua wewe ni fundi mkali sana. Kwa hivyo wewe endelea. Kiatu hicho najua akupa kwa kushindi wewe.
Pesa ndio kila kitu duniani.
Kujishughulisha najua ndio mambo siku hizi.
Maokoto ndio mpango mzima ama vipi?
Kweli, lakini kiatu chako nacho basi kimeharibika kweli. Unaona hii?
Mm.
Kimeharibika sana.
Habari saa hizi?
Safi sana.
Ah, poa poa, vipi?
Vipi?
Safi.
Karibu. Poa. Asante sana.
Karibu.
Nikuja nyumbani kwako kule kuulizia kiasi ambao umetoka umekuja kwa fundi huku.
Mpaka huko?
Niambie.
Poa poa, vipi rafiki yangu?
Mimi kaka alikuwa nimekufuata kiasi, hata nimekuja pale kwako nikakukosa, ndio maana nimebidi nimekuja paka huku. Niko na jambo langu nataka kidogo kuelezea, sijui kama utasaidia vipi.
Mhm.
Niko na shida kiasi ambayo inanisumbua bana.
Shida gani hiyo rafiki yangu?
Si unajua yule mpenzi wangu yule Eliza yule.
Mhm.
Siku hizi yani amenikoroga kabisa yani. Unajua hali yetu ya maisha nayo ni iko chini, sina kazi, sina pesa.
Mm. Mm.
Sasa toka juzi amekuja pale nyumbani pale, nasema anataka pesa, sijui mamake ni mgonjwa, sijui anataka ende asukwe, sijui nini.
Mhm.
Sasa nikamwambia mimi kulingana na venye niko na nielewa tayari sina kazi, sina pesa, kipato changu kiko chini.
Mm.
Lakini hakunielewa kabisa, mpaka ananitishia anasema ataniacha, sijui yani amenichanganya kichwa kabisa mpaka sielewi yani.
Mm.
Sijui kama unaweza nisaidia vipi.
Sasa rafiki, mimi kwa ushauri wangu
Mm. Mhm.
na mtaalamu fulani mzee ambaye anajulikana sana, yeye ni bingwa sana hizo shughuli.
Mm. Mzee mambo na ushirikina wa hivyo, mganga.
Mzee yuko sawa kabisa kabisa kabisa, anatambulika kote huko kijijini.
Hebu niambie, unaona anaweza saidia huyo?
Sasa mzee huyo, mzee aweza kusaidia na na imani mambo yako yataenda sawa kabisa.
Mhm. Oh. So ni mzee mwenye ako sawa, anaweza nipea dawa, mambo yangu ikawa sawa kabisa.
Wewe ondoa shaka kabisa, tukimfika kwa mzee mambo yako yatakuwa sawa kabisa.
Basi mzee mimi inaonekana anaweza nifaa huyo. Ako mbali ama?
Hata yuko mbali, kumtaa wa pili hapo hivyo.
Ah, kidogo
Oh.
Mm.
kidogo tu jamaa.
Ah, fundi.
Mhm.
Kidogo nataka nichangie kidogo.
Mhm. Ni fundi, unajua fundi mtaalamu kidogo huyu naye.
Fundi naye huyu.
Nimepitiwa hayo, mimi ni mtu mzima.
Mhm.
Mtu mzima huyo. Mhm.
Lakini nimesikia kama mnaongea ongea stori za wanawake.
Ndiyo fundi. Mhm.
Kuna mwanamke wangu ambaye simuelewi siku hizi yani.
Eh. Una kazi?
Mambo na pesa, nataka pesa sielewi. Ah, mimi sina kazi.
Una kazi?
Mimi sina kazi kabisa, ni kuhangaika tu mtaani upate kibarua ufanye tayari hivyo. Chochote kitu hivyo.
Mimi hali yangu ni duni kiuchumi.
Mhm.
Mimi nami nilikuwa kijana kama wewe.
Eh.
Nikazunguka Mombasa yote, Malindi kote, nikakosa kazi.
Mhm. Mhm.
Lakini ikabidi nijiajiri mwenyewe nyumbani.
Naona hapo.
Sasa hii honi nimeletewa kiatu na mdogo wangu, nije nipate riziki gani?
Eh. Mhm.
Saa hii mwanamke akikutaka pesa
Mhm.
na we huna kazi kufanya, huna la kufanya, ndio umeshindwa sasa, ndio atabidi sasa akukimbie.
Ndio nimeshindwa kabisa. Eh. Sasa yeye ananitaka mimi, anataka pesa.
Yeye anataka pesa kwa sababu wewe ukimweka nyumbani, yeye kila kitu ni pesa, kuoga ni pesa, nguo ni pesa, maisha siku hizi ni pesa.
Eh. Wa.
Kwa hivyo kijana, kama huna kazi wewe, hata bora umeenda Mombasa ukaenda tafuta kazi, ama ujiajiri mwenyewe, vibarua viko,
Eh. Mhm. Sasa mimi nimwache, sasa unanishauri nimwache niende nitafute kazi ama
tafuta pesa mwanzo. Wanawake ni wengi, tafuta pesa.
sasa nimwache? Mimi nampenda yule ujue, nitamwacha vipi niende nitafute kazi na mimi nampenda?
Wanawake hata leo wanazaliwa, wewe tafuta pesa mwanzo, wanawake watakuja mwenyewe.
Ah, mimi wewe siwezi mwacha niende nitafute kazi. Mimi msichana mimi nampenda tena sana yani. Sasa wewe unasema huyo mtaalamu anakaa wapi?
Wewe mtaalamu nikwambia yuko mtaa wa pili hapo.
Eh.
Kama vipi kama uko sawa?
Mhm.
Sasa hizi tunaweza andamana ndio tukaende tukakutana naye.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa. Sasa sema nitarudi mpaka nyumbani tena alafu ndo nikufuate tena. Mimi kama uko free sasa hivi mimi tuelekee, niende nipate matibabu maana msichana msitaka niache.
Kwa hiyo uko sawa kabisa. Wewe uko sawa hapo ulipo.
Eh, mimi niko sawa.
Kifedha.
Niko sawa chochote, niko na pesa kidogo lakini si nikuelewana.
Naondoa shaka rafiki yangu.
Mm.
Wewe mavipi tuandamane kwa mzee.
Mhm.
Na imani mambo yako yatakuwa sawa.
Sawa, sawa. Na vipi kuhusu fundi kiatu ama?
Alafu fundi hana shida, nitampitia yeye.
Njoo jioni buda.
Sawa sawa.
Sawa sawa fundi.
Njoo jioni.
Sawa fundi.
Sawa fundi.
Haya.
Babu.
Vua viatu. Umeona?
Sasa rafiki, kabla ufike matatizo yako yataisha.
Mtaalamu ndiye huyu.
Hizo shida yako.
Babu, nimekuja niko na matatizo babu.
Matatizo gani?
Nimekuja niko na matatizo. Niko na mwanamke wangu wa ndoa lakini siku hizi hanisikilizi kabisa yani.
Tatizo yako hapa ndio mwisho. Fika. Umefika. Umefika. Ila nataka unitafutie. Nataka unitafutie. Nataka unitafutie.
Tafute nini babu?
Sema nitafutie mkufu wa mama.
Sasa hiyo nitaipata vipi mimi hiyo?
Angalia na huyu alo ndio mpatayo. Lakini ukile halulo haha. Mambo yako siri katika na sawa sawa.
Sawa babu, mimi niko tayari kwa chochote kile lakini mambo yangu yawe sawa.
Kijana wangu. Kehere dawa. Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii?
Naiona babu.
Hii utaenda unyunyuzie. Unyunyuzie. Ukimaliza utakuwa rahisi wa kupata hiyo dawa. Hiyo kitu yenye nimekutuma. Umesikia?
So naenda na nyunyuzia hii alafu
Unanyunyuzia alafu unaivunja. Utapata, utafanikiwa. Ukikuja utakufanyia mambo kila kitu kabisa.
sawa sawa babu.
Weza kwenda. Unasahau mizimu inataka nini? Hiyo. Toa chochote weke hapa. Hiyo hapa sikushika vizuri. Sikushika. Unaweza kwenda.
Sawa babu.
Oh, kumbe ni mwanga, mishoni yako imefeli.
Babu.
Nakona. Ingia. Ingia. Umefanikiwa?
Babu, nimerudi.
Endelea.
Yale mambo yenye ulinituma juzi nilienda nikafanya, lakini sikufanikiwa. Hicho kitu chenye ulinituma sikufanikiwa kupata.
Hilo ulikamilisha chenye nilikwambia.
Nilifanya kabisa chenye ulinituma, nilifanya kabisa, lakini sikufanikiwa kupata kabisa hicho kitu chenye ulinituma. Sijui kama inawezekana kufanya kitu chengine ama lazima hicho.
Sasa mimi badilisha masharti. Fanya hivi. Nitafute matako samaki.
Nataka samaki babu.
Nimalize. Nimalizie kabisa.
Ni sawa. Acha nitang'ang'ana nitafute.
Fanya hivyo. Wewe fanya hivyo. Kila kitu atakusikiza wewe. Atakusikiza wewe. Atakusikiza wewe. Ukileta matako samaki hapa, atakusikiza wewe.
Nitashukuru sana babu, maana amebadilika. Kila kitu anataka ni pesa, ni pesa. Namuelezea maisha yangu iko chini, sina pesa, lakini yeye hanielewi kabisa.
Sawa sawa. Lete matako samaki.
Sawa babu, acha niende nijaribu kupambana nikuletee.
Sawa. Sawa.
Hello.
Mambo?
Poa, niambie.
Poa, naongea na nani?
Ongea na Eliza.
Oh, Eliza mgani huyu?
Yule wa juzi ulipatana naye kwa njia.
Oh, mpaka ukaniomba msaada wa pesa pale.
Eh.
Oh, vipi mamako yuko vipi sasa?
Ah, mamangu hata alipona. Nashukuru kwa msaada wako.
Oh, na mimi nashukuru sana. Vipi sasa uko maeneo gani sasa?
Mi niko mtaa wa 7.
Mtaa wa 7.
Eh.
Oh, pale karibu na steji ya magari.
Eh, ndo hapo sasa.
Oh, vipi? Tuweze onana ama?
Nakusikiza wewe.
Basi mimi nilikuwa napenda sasa hivi tuonane tuongee kidogo.
Ni sawa, haina shida.
Oh, kwa sasa basi naweza toka, si ndio?
Eh, alafu ukifika hapo utaniambia.
Ah, okay, poa basi nipe kama dakika 10 hivi nitakuwa nimefika.
Haya.
Hapo.
Hapo.
Acha kuone hapa sasa. Lakini si ni mzuri huyu.
Ah, sasa malisi.
Uko sawa, si ndio?
Ni safi.
Uko sawa.
Kabisa.
Lakini haina noma, haina noma kabisa. Sasa ona. Kuna mwingine hapa amenishtua sasa hivi na sasa nimeongea naye hapa. Akaniambia basi tumeti mahali fulani, sijui mtu sijui sija magari wapi huko, lakini at least hapo mahali napafahamu kiasi hivi.
Basi ndio.
Basi cheki, mimi salary nataka kwenda mimi.
Pesa.
Saida.
Haina noma.
Lakini nataka kupita home mwanzo. Ni change nguo mwanzo, alafu ndo nilenge. Kwa sababu niko vibaya sana, niko vibaya sana.
Haina noma.
Alafu pale maskani, siko pale maskani wewe.
Ah, mimi niko pale.
Nataka kupitia pale maskani.
Full.
Maana basi
Wewe ukimaliza na mchongo nishtue.
au sio? Haina noma. Acha niende kamsikize kama atasemaje.
Yes.
Fisikali lakini mselea tena.
Hapa.
Basi hapo basi na noma.
Sana.
Unaye mbona Sana. Alikuwa anakuja kweli ama alikuwa ananipa mchoro tu ananidanganya? Hata nimechoka kusubiri.
Mambo?
Poa, niambie.
Poa sana.
Vipi?
Niko poa. Kwa hiyo haya ndo mazingira sio?
Ndo mazingira yetu na mbona umekaa sana?
Unajua nimekuja stage pale basi bike nikakawia sana mpaka nishuka tu hapo chini hapo.
Oh.
Oh. Vipi haya mazingira hapa kuna usalama kweli tena?
Hapa kuna usalama, hapa shwari hapa.
Oh.
Hata usiwaze kuhusu haya mazingira.
Niko sawa tu mimi niko sawa.
Niambie.
Vipi wajua ile siku nilipokuona pale maskani? Nilikuleki sana.
Kweli?
Kabisa. Sijui kama uko single ama una mpenzi ta.
Mimi niko single.
Oh, uko single? Na uko sure ama wajua?
Mimi niko sure, siwezi kudanganya.
Oh. Kwa hiyo mimi nikisema nataka tuwe wapenzi nitakuwa nimekosea hapo?
Hujakosea.
Oh. Pia mimi nimeshukuru sana kwa kunikubalia.
Karibu pia mimi nimefurahi kukuona.
Na vipi tunaweza panga siku tuko hata kama ni guest vile huko?
Lakini sio leo.
Sio leo.
Kwa sababu leo nilikuwa na shughuli shughuli kule nyumbani. Labda wiki ijayo hivi.
Wiki ijayo? Siku kama siku gani hiyo wiki ijayo?
Kama Alhamisi hapo ama Ijumaa itakuwa shwari.
Basi haina shida, wewe ikifika usiku mimi nitategea, ukinipigia itakuwa fresh pia na usinidanganye lakini.
Siwezi kudanganya, mbona wewe hujanidanganya mimi nikudanganye?
Kabisa.
Itakuwa si poa basi.
Haina shida basi. Haina shida. Acha nisubiri hiyo siku, ukinipigia mimi nitakuja.
Basi acha mimi nalenga mahali ilikuwa kabisa. Wewe tutaonana, nitakupigia.
Oh, basi kabla si kisi kiasi basi alafu uende, unajua.
Usijali.
Nimeshukuru.
Haya, poa.
Ni poa.
Acha nikusonge songe hapa nikikumaliza haya alafu tena. Na nipigia simu naye ni nani? Naye basi ananisumbua kweli, ananipigia simu anataka nini tena kwangu? Ananisumbua. Ni rada zake sizipendi tena.
Da. Nilikuwa siamini yani Eliza anaweza niacha yani. Mimi nilikuwa nampenda siku zote hizo yani mapenzi yote nilimuonyesha. Lakini leo hii ameniacha kisa sina pesa. Kweli mapenzi yana wenyewe. Nimejaribu kila kitu, nimejaribu kila njia, lakini anaona mimi yani si chochote yani. Anasikiza wenye pesa, ananiona tena sina thamani kisa sina pesa. Che nimeamua saa hii kwenda kutafuta pesa. Wacha niende nikatafute pesa, maana mapenzi bila pesa haiwezi.
Niambie bro. Hapo akwema huko. Sasa vipi kuhusu ile mchongo? Ili kuhusu ile pesa. Okay, sawa sawa.
Vipi kaka?
Poa, niambie bro.
Poa, mambo poa.
Mambo poa.
Sababu vipi ule mchongo?
Ulisema wataka pesa ngapi?
10,000.
10,000.
Eh.
Oh. Sawa, haina shida.
Wewe vipi?
Poa bro. Hesabu hiyo. Kwa sawa?
Siko sawa hizi kaka. Basi
Sawa.
Pesa yote hiyo, au sio?
Kuli.
Haina shida lakini ukumbuke siku hiyo yenye tulipangana.
Utapatana. Hapo hapa.
Ulete pesa yangu. Haina shida.
Pesa hiyo vipi bro?
Na hapo sana niambia.
Naona siku hizi mambo fuli.
Ah, sasa hivi mambo fresh. Unajua kila kitu ni pesa. Hapa duniani ukitaka wanawake, ukitaka kuishi vizuri, kila kitu ni pesa. Pesa ndio sabuni ya roho.
Wao wenyewe umeshasema, umeshanikumbusha. Hata kuna demu yangu hiyo, yaani amenikoroga kwa sababu anasema eti sina pesa yani. Nataka kuniacha sasa hii. Sasa mafanikio bro, siri ni nini? Mbona sielewi.
Yaani nakwambia ukiwa na pesa, yaani kila kitu kinawezekana hapa duniani.
Yenyewe ndio kila kitu yani. Maana siwezi amini yule nilikuwa nampenda lakini sasa hii sina pesa, yani hataki hata stori zangu kabisa. Sasa mimi unaweza nishauri nifanye vipi mwanangu?
Mimi nakushauri uko na kazi ama?
Mimi sina kazi, unajua mtaani huko hakuna kazi, huko hangaika tu kibarua kipato unafanya tayari hivyo.
Sasa mimi nakushauri hivi bro. Wewe toka hama kabisa huku. Uende mjini kutafuta kazi. Uende mjini kutafuta kazi. Ukipata kazi pale unafanya kazi zako, ukipata pesa unajisevia pole pole, unakuja unafungua biashara. Yaani unakuta maisha yanakuwa easy yani.
Yenyewe ushasema. Ushasema mwamba. Pesa ndio kila kitu. Maana inaonekana ingekuwa na pesa pia mimi unaona yametisha sijui ilikuwa ngapi hiyo?
Alikuwa anataka 10,000.
So 10,000 kwako si
Na 10,000 si shida kwangu, si shida.
Yenyewe wewe mwamba. Wewe mwamba kitu.
Haya.
Sasa sawa, mimi wacha nitazingatia ushauri wako. Acha pia mimi nione venye nitafanya kama naweza toka magetoni huku niende tafute pesa. Lakini mi sidhani kama mapenzi bila pesa naweza fanya.
Mapenzi bila pesa haiwezi.
Au sio?
Maana pesa ndio kila kitu, ndio sabuni ya roho.
Au sio?
Kwa mimi nakushauri wewe utoke kijijini uende zako mjini, uende utafute kazi mjini.
Nishakuelewa. Acha ushauri wako nitafanyia kazi. Acha nipite hivi, nilikuwa nataka kumcheki jamaa fulani hapa hivi.
Sawa sawa.
Alafu mimi nitazingatia mambo yako, au sio?
Sawa sawa.
Pamoja.
Sawa, ukiona shida yote utanipitia.
Sawa mwamba.
Sawa, haina shida.
Wewe boda. Ah, vipi bro? Poa sana. Vipi hapa pale guest shilingi ngapi pale guest?
200.
200. Lakini si mbali.
Ah, si mbali.
Hapa hapa. Ah, baadaye mwanangu.
Hapo.
Ah, vipi lakini mshikaji?
Ah, poa poa niambie.
Poa kabisa.
Nakwaje?
Fresh kabisa.
Ndio sasa nakumbuka dede.
Ah, si nikwambia mimi.
Ah.
Sasa vipi room ziko sawa ama ziko full?
Ah, rumo zapata, hakuna shida.
Naweza pata.
Ah.
Lakini si beni ile ile ama?
Ah, beni ile ile si tuliongea.
Ah, basi nifanyie mambo.
Sawa, haina shida.
Ah.
Ah, rumu hapa, fanya mambo yako. Cheki kidogo. Mokoto mwanzo, sasa umeona?
Ah? Ah, fresh.
Mokoto.
Ah, chukua hiyo.
Haina shida, fanya mambo yako kijana wangu.
Ah.
Shwari.
Ah, wewe mwana.
Oh, mwanangu.
Vipi?
Shwari na kwaje?
Poa sana.
Karibu.
Fresh, naona basi umetulia tulia hapa yani.
Ah, so leo weekend lazima upumzika kiasi yani.
Ah, afu hilo joto pia la koroga kabisa.
Eh, sielewa.
Sasa nilikuwa nimekupitia hapa maskani, najua leo ni weekend, tufike pale maskani pale club pale Calabash tupige setu mbili tatu afu tu relax ama semaje?
Haina noma basi.
Ama ulikuwa busy sana?
Ah, hata nilikuwa naboeka hapa yani.
Au sio?
Ah.
Alafu cheki. Kuna mchongo mwingine nataka nikwambie juu kama unasemaje mwanangu.
Chongo gani tena?
Ule mchongo wa juzi ule demu pale guest nilikuja pale maskani.
Ah.
Eh.
Ah.
Sasa ule mwana vipi? Unajua mimi huko maskani mgeni. Hapo sijui wewe maskani kama ule mwana unamjua ama humjui.
Ah, yule mwana namfahamu yule mwana.
Unamfahamu? Oh. Huko maskani ulimwona kuna maboi wengi ama ametulia kabisa?
Ah, basi mbona gaona jamaa mwingine hivi ajita Max.
Ajira Max huyo jamaa.
Eh, ajita Max mchenzi.
Huyo ndo boy wake.
Eh, ndo mfuatilia fuatilia hapa mtaani.
Ah, na kama tuseme wiki mbili zilizopita ulimwona naye ama ni kama waliachana hivi?
Eh, yaani siku hizi sioni oni sasa.
Oh. Kwa sababu yule nilimwambia akasema anaitwa Anita.
Alikudanganya.
Alidanganya?
Ah, mimi sijui Eliza mwanangu.
Anaitwa Eliza.
Eliza yule mtoto.
Basi ule mwana si ndio? Si umesema kuna Max.
Ndio.
Sasa nitafanya juu chini mpaka nitamkoroga yule.
Ah.
Eh, sasa hapa pesa zimetulia, pesa zimetulia hapa.
Sawa, haina noma.
Yule nitamlewesha kabisa yani atamsahau, sina kwambia mimi. Eh?
Ah, fresh basi. Sasa semaje?
Kama uko sawa basi tupeleke pale maskani eh.
Tuchukue shati basi hapa.
Au sio?
Eh.
Basi wenzetu.